Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: kundi la M23 laendelea kufurusha raia Rutshuru DRC na kusababisha adha kubwa.
Sisi tulikimbia kutoka mji wa Kabaya, Kanombe, Ngokwe na Bunagana, bengine watoka kule.
Na leo mashinani tutamsikia kijana Emmanuel Msoka ambaye ni mchechemuzi kijana wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Tanzania akitoa kilio chake kwa vyombo vya habari vya Tanzania. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 4 mwezi Oktoba mwaka 2022, ikiwa inaanza wiki ya anga za juu, tunakuletea mada kwa kina ambayo inajikita na changamoto zinazosababishwa na wapiganaji wa kundi la M23 kwa raia huko Rutshuru, Kongo. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi na msomaji ni Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Wiki hii wakazi wa jimbo la Cabo Delgado lililoko kaskazini mwa Msumbiji wametimiza miaka 5 tangu vurugu kuibuka katika eneo hilo na kusababisha zaidi ya watu milioni 1 kuyakimbia makazi yao. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR huko Geneva, Uswizi, wakazi wa jimbo hilo wameshuhudia madhila makubwa yakitendeka mbele ya macho yao, ikiwa ni pamoja na wapendwa wao kuuawa, kukatwa vichwa, kubakwa, nyumba zao na miundombinu mingine kuchoma moto, huku wanaume na wavulana wakilazimishwa kujiunga na vikundi vya wapiganaji wenye silaha. Na katika hatua nyingine hii leo UNHCR imemtangaza aliyekuwa kansela wa Ujerumani Angela Merkel kuwa ni mshindi wa tuzo ya wakimbizi ya Nansen kwa mwaka 2022 kutokana na mchango wake wa kusaidia wakimbizi kutoka Syria wakati machafuko yaliposhika kasi nchini mwao. Kila mwaka tuzo hii hutolewa kwa mtu, kikundi au shirika ambalo limefanya juhudi kubwa kuhakikisha wakimbizi wanalindwa, kusaidia wakimbizi wa ndani na wale wasio na utaifa. Tuzo ya Nansen imetolewa kwa Merkel kwa kuwa chini ya uongozi wake Ujerumani ilikaribisha wakimbizi zaidi ya milioni 1.5, wengi wao wakikimbia mzozo mkali nchini Syria na maeneo mengine. Na shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO hii leo limezindua mwongozo wa kwanza wa kutafiti ugonjwa wa shida ya akili unaoambatana na kushindwa kufikiri na pamoja na kusahau, ikiwa ni njia mojawapo ya kuleta uelewa kuhusu ugonjwa huo na kuzuia na kutibu magonjwa ya msingi ambayo husababisha shida ya akili, na wakati huo huo kutoa huduma na msaada kwa watu wenye ugonjwa huo na wale wanaowalea. Kwa mujibu wa WHO, ugonjwa huo wa kusahau na kushindwa kufikiri ambao watu wengi huita ni kichaa ni moja ya changamoto kuu za kiafya katika kizazi cha sasa na ni sababu ya saba ya vifo duniani, huku utafiti wa ugonjwa huo ukichukua asilimia 1.5 pekee ya tafiti zote za kiafya. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni mashinani na tutarejea hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa kumsikiliza mchechemuzi kijana wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea vilevile wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni mada yetu kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tuko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako katika eneo la Rumangabo wilayani Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini, mamia ya watoto wanakosa elimu kufuatia mashambulizi na uvamizi wa kundi la wapiganaji wa M23 uliosababisha watu zaidi ya 10,000 kufungasha virago na kuzikimbia nyumba zao. Takriban kwa miezi 3 sasa vijiji vyao viko chini ya mamlaka ya M23 Na wao wanapata hifadhi kwenye makazi ya wakimbizi wa ndani katika kijiji cha Rumangabo kando kando ya mbuga ya wanyama ya Virunga. Mbali ya watoto kukosa elimu, changamoto zingine kubwa zinazowakabili ni ukosefu wa chakula na malazi. Mwandishi wetu wa DRC Byobe Malenga alifika katika makazi hayo kushuhudia hali halisi, anasimulia zaidi.
Hapa ni katika kambi ya wakimbizi wa ndani katika kijiji cha Rumangabo wilayani Rutshuru. Kuna zaidi ya wakimbizi wa ndani 4,000 waliokimbia vita kati ya jeshi la serikali ya Congo DRC FARDC na kundi la waasi wa M23. Nyumba nyingi zilizojengwa hapa ni za majani na hata kusimama ndani ni shida. Pia huduma zingine za msingi kama vyoo vimejengwa kwa hema, ambayo ni msaada wa shirika la waganga wasiokuwa na mipaka MSF, lakini vyote vimeshajaa. Birita Kaindo na Ruta Segete ni miongoni mwa wakimbizi hao wa ndani, wanasimulia hapa masaibu wanayopitia.
Sisi tulikimbia kutoka mji wa Kabaya, Kanombe, Ngokwe na Bunagana, bengine wanatoka kule. Tulikimbia sababu ya mabombe, tuliona hakuna mwae mugini inakuwa sakaje, na mpaka hivi amani haiyakuwa. M23 inaendelea tu kutusumbua, njoo kwa maana tuna mangamanga hivi.
Na, ni guvernema nayo haikutuhangaikia, na leo hii tunashangara namna gani tutaishi. Hata na watu wote wenye balikuwa banakimbilia hapa banaanza kosa, banaanza jitupa mwa kure tena mubaasi, mubabandi, muwadui juu ya ukosefu. Sasa siye tunakosa namna gani? Kama tuko nyama, kama tuko watu, kama tuko nini, tunakosa. Kwa serikali batusaidie, kisha kutusaidia barete na tena na amani irudie. Hatuna kitu ingine cha ni guvernema itusaidie turudie kule, bare ba M23 batoke huku.
Mtihani mwingine mkubwa kwa wakimbizi hao wa ndani ni watoto wao kutokwenda shule, kama anavyosema hapa Baba Kambale ambaye pia mke wake aliuawa wakati wa vita na sasa amebaki peke yake na watoto.
Nilitoka Kabaya, localité yangu ni pale Kabaya. Nilisikia masasi nikakimbia baba. Niko mzazi, nilipotezaga mama bibi akaniwacha watoto tano na mpaka sasa niko na wachunga. Hali yetu, hali kabisa wakubwa, hali yetu ni hali ya njaa, kukosa chakula. Ingine hali tungependa, hali yetu tungependa turudie kumungini kwetu, lakini hatuwezi kurudia kule juu M23 ingali kule. Batoto habayaanza kusoma juu chenye kinaacha habaendi ku masomo ni kukosa chakula, mbele kwenda ku masomo ni kukula. Mbo ingine batoto jinsi nabaona habana manguo, balikimbia manguo bakayacha kumungini kwao.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kupitia afisa wake wa mawasiliano Bwana Jean-Jacques Simon amesema kuwa tayari wanatoa kozi ya elimu mbadala zinazolenga kupunguza ucheleweshaji wa kujifunza shuleni.
On a donc construit des centres d'apprentissage, une trentaine d'entre eux, qui servent en fait ces enfants qui sont déplacés, qui ont perdu leur école parce que les populations déplacées ont occupé les écoles justement pour se protéger, pour prendre refuge.
Tulijenga kwanza vituo vya kutoa elimu mbadala kama 30 hivi kwa watoto hao ambao ni wakimbizi wa ndani ambao walikimbia na kupata hifadhi shuleni kwa kujikinga.
Alors, avec nos partenaires, la partie étatique, les partenaires locaux, on a construit donc ces endroits où les enfants peuvent retourner pour avoir des cours d'apprentissage.
UNICEF pamoja na washirika wake ikiwemo serikali ya DRC tulijenga vituo hivyo ambavyo watoto wanaweza kurudia kusoma. Tumewapa mafunzo pia walimu wao na tukatoa msaada wa vifaa kwa wanafunzi ili waweze kupata elimu mbadala, sababu wanachelewa masomo wakati wa vita.
On a aussi formé des enseignants. On a aussi permis à certains de ces écoliers de prendre des cours disons, d'apprentissage parce qu'ils avaient raté l'école pendant un certain nombre de semaines. Donc tout ça fait en sorte que l'UNICEF vraiment continuait d'appuyer malgré la situation très délicate de l'endroit, des enfants qui sont déplacés en raison de ce conflit, vraiment un conflit douloureux pour plusieurs enfants.
Hayo yote ni kwa sababu UNICEF inaendelea kusaidia licha ya hali ya usalama kuwa ya kutatanisha katika maeneo hayo ambayo watu wanakimbia kutokana na mzozo ambao unaleta uchungu mkubwa.
Comme les cours de rattrapage et
Kwa sababu vituo hivyo vya elimu mbadala vinajumuisha ushirikiano wa serikali na Wizara ya Elimu nchini DRC, ni wazi kwamba kutakuwa na mkakati wa kusaidia wanafunzi hao, ama kuanzia darasa waliokuwemo kabla ya vita au watapanda daraja kwa sababu walipata elimu wakati wa vita.
À des niveaux peut-être plus performants puisqu'ils ont continué à apprendre pendant cette période douloureuse.
Kwa upande wake, serikali ya DRC nayo inachukua hatua gani? Gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Jenerali Constant Ndima amesema kuwa tayari wamewasilisha ripoti kwa serikali kuu na amefanya ziara ya dharura jijini Kinshasa ili kuzungumza na waziri husika na masuala ya kibinadamu pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF ili kuangalia vipi waweza kutoa msaada zaidi kwa waathiriwa hawa, akiongeza kuwa tayari UNICEF imeanza baadhi ya msaada.
Soyez le bienvenu en province du Nord Kivu. Situation. Raison pour laquelle j'ai fait une descente
Wakati tunazungumza, watoto kurudi shuleni ambao walikimbia maeneo yao yapata sasa miezi 3, hasa katika maeneo ya Jomba, katika eneo la Rutshuru, ni kwamba hali ya kibinadamu hapa ni ya kweli.
parce que dépasse ses capacités le ministre
Na ninasema hapa kwamba nilifanya ziara ya dharura huko Kinshasa sababu hali hii inazidi uwezo wa mkoa wetu. Nilienda kuonana na viongozi wa serikali kuu ili kuona pamoja na serikali tatizo hili.
et les autres se mettre
Waziri wa masuala ya kibinadamu alikuwa msikivu sana, na shirika la UNICEF na mashirika mengine tayari wameanza kutoa msaada wao, na naamini serikali kuu pia itatoa majibu ya kutosha, kitu ambacho tunakingojea wote.
commence nous attendons une solution durable peut nous venir du gouvernement central, ce que nous attendons nous tous.
Byobe Malenga, UN News, Rumangabo, Rutshuru, DRC.
Shukran sana Byobe Malenga kwa mada hii kwa kina, na bila shaka Umoja wa Mataifa unaendelea kuwasaidia wakimbizi hapo wa ndani. Na sasa umewadia wasaa wa mashinani, tupate wito kwa vyombo vya habari Tanzania ulioletwa hivi karibuni na kijana Emmanuel Msoka, mchechemuzi huyu kijana wa UNICEF Tanzania, alipozuru kikazi kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani.
Vyombo vya habari vimeangalia sana habari mbalimbali ambazo zimelenga katika masuala ya, siwezi sema udaku, lakini masuala fulani ambayo yanasikilizwa sana sasa hivi. Mwanamuziki amefanya hivi, kijana fulani amefanya hivi, labda amenunua gari sehemu fulani, amenunua nyumba sehemu fulani. Ndio vitu ambavyo wanaangalia. Hawaangalii vitu fulani vizito ambavyo vinaweza vikawasaidia vijana. Kwa hiyo nadhani pia ni muda wa kuviita vyombo vya habari kuangalia kwamba ni kwa namna gani wanaweza wakaangalia makala ambazo zinachapishwa zikaweza kuhamasisha vijana wenzao. Kuna vitu ambavyo vinafanyika na vijana wengi pia ambao havizungumziwi kabisa na vyombo vya habari, lakini wameangalia sana sana mwanamuziki fulani amefanya kitu gani, mtu fulani maarufu amefanya kitu fulani. Wametuacha vijana kutuangalia sisi.
Shukrani sana Emmanuel Msoka kwa maoni hayo, na bila shaka vyombo vya habari nchini Tanzania vimesikia na vitaanza kuzingatia habari za vijana wanaofanya mambo ya msingi katika jamii na viwape nafasi ya kusikika. Nami basi kufikia hapo ninafikia mwisho wa mada hii kwa kina kutoka Umoja wa Mataifa hadi Alhamis, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York.